Naitwa Dr. Emanuela Ambrose, niko kitengo cha watoto. Ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto, lakini niko katika kitengo cha damu. Na pia ni daktari wa sickle cell katika kitengo hichi ambao ni ugonjwa mmojawapo katika magonjwa ya damu. So kwa upande wa sickle cell tunatibu wagonjwa wa nje na wagonjwa wa ndani. Na sickle cell yenyewe kwa Kiswahili inatambulika kama selimundu, ambapo ni ugonjwa wa kurithi na unarithiwa kutoka kwa wazazi wote wawili, baba na mama. Na ugonjwa huu unatokana na hitilafu kwenye vinasaba, ambapo wazazi wote wawili wanakuwa na hitilafu, lakini wanakuwa wanabeba tu chembe chembe za sickle cell, na baadaye wanaweza kupata chance ya kupata mtoto ambaye ana sickle cell.
Kwa majina mimi naitwa Dr. Frank Kora Chacha, ni daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa mkojo, yani urologist. Nafanya kazi katika hospitali ya kanda ya Bugando. Hospitali hii ya kanda inahudumia wagonjwa takribani milioni 15 kwa kanda hii, yani ikiwa imekusanya mikoa ya Mwanza yenyewe, mkoa wa Geita, mkoa wa Kagera na mkoa wa Kigoma, lakini pia kuna mikoa ya Simiyu, mkoa wa Mara, Shinyanga, Tabora na Kigoma mpaka kule.
Palipo na chuki, nilete mapendo, walipokoseana nilete msamaha, palipo na mashaka nilete imani, walipokata tamaa nilete tumaini. Bwana nifanye chombo cha amani yako, amani yako, chombo cha amani yako, amani yako.
Sababu zipi inasababisha kansa hii? Tukianza na kansa, tujue nini ni kansa ya tezi dume ni nini kwanza, na inapatikana kwa watu gani? Kansa ya tezi dume ni kansa ambayo inapatikana kwa wanaume. Kansa hii ni tezi ambalo linakuwa chini ya kibofu cha mkojo, liko chini ya kibofu cha mkojo na limezunguka ule mfereji wa mkojo ambao unatoa mkojo nje. Ina umbo au umbile la donut
Palipo na giza nilete mwanga, palipo na huzuni nilete furaha. Bwana nijalie nitamani zaidi kufariji kuliko kufarijiwa. Bwana nifanye chombo cha amani yako, amani yako, chombo cha amani yako, amani yako.
ambalo linakuwa chini ya kibofu cha mkojo, liko chini ya kibofu cha mkojo na limezunguka ule mfereji wa mkojo ambao unatoa mkojo nje.
Umbo au umbile la donut. Kwa hiyo ongezeko au mabadiliko ya tezi hii husababisha au huleta hitilafu kwenye njia ya mkojo. Maumbile ya mwanadamu au viungo vilivyoko kwenye mwili wa binadamu vimekadiriwa kuwa na nafasi, na kila mabadiliko yoyote
Bwana nijalie kufahamu kuliko kufahamika, kufahamika. Bwana nijalie kupenda zaidi kuliko kupendwa, kuliko kupendwa. Bwana nifanye chombo cha amani yako, amani yako. Chombo cha amani yako, amani yako.
yanayotokea kwenye maumbile yoyote au kuongezeka huleta hitilafu kwa maumbile yaliyoko jirani, na ndio tunaona sasa ukubwa au ongezeko la umbile hili la tezi huleta hitilafu kwenye mfumo mzima wa mkojo na hupelekea matatizo mengi kabisa yanayohusiana na mfumo wote wa mkojo. Sasa kwa leo basi, ni watu gani hupatwa hiyo tezi dume au wanaume wa umri gani? Mwanaume akishafika miaka 50 na kuendelea ndio hao hupata matatizo hayo ya tezi dume. Tukisema tuseme sababu ya inayosababisha.
Katika kutoa ndipo tunapokea, ndipo tunapokea. Ni katika kusamehe, samehe wenzetu, nasi tunasamehewa, tunasamehewa.
Karibuni. Hiki ni kitengo cha histopathology ambapo kama mwanzo mmeona alipokuwa anatuelezea technician wetu Aquilina. Sasa hapa hii mashine inaitwa fume hood, ambapo sampuli kisha letwa kutoka kule, ikifika hapa daktari bingwa wa pathology au daktari wa kawaida au technician aliyekuwa trained kama ulivyomwona Dr. Miss Aquilina hapo, anaweza akaangalia ni sehemu gani akate aweze kuiweka kwenye cassette na hatimaye kwenda kwa ajili ya procedure zinazofuata. Kwa hiyo hapa tunapata sampuli ambayo ipo kwenye chombo kama hiki na fomu, unalinganisha fomu kama hii. Ukishachukua hii fomu, tunaangalia jina, tunaangalia na jina, namba ya maabara hapa na namba ya maabara, kama vinafanana ndipo sasa tunapoanza kuiangalia ile sampuli kutokana na historia ambayo daktari wa wodini au daktari sehemu yoyote ambayo amefanya operation hiyo, tunalinganisha kama vinafanana. Kama vinafanana, kwa hiyo hapo ndipo tunapoanza kuangalia sehemu husika sasa kutokana na historia tuliyopewa. Sasa hapa kuna
Katika